Wapenzi watazamaji, karibuni kwenye habari inayojiri kwa sasa. Mimi wenyu Iano Entertainment. Ninaamini nyinyi nyote buheri wa afya. Habari inayojiri kwa sasa, tunaenda moja kwa moja hadi kwa majirani Tanzania, ambaye inaongozwa na Mama Suluhu Hassan. Je, ni nini inafanyika Tanzania na ni yapi yamejiri nchini humo? Tarehe 29 Oktoba ambayo ilikuwa ni Jumatano, majirani walielekea kwenye uchaguzi ya kuchagua kiongozi bora ambaye atakayewalinda miaka 5 zijazo. Lakini la kushangaza hadi kwa sasa hakuna rais aliyetangazwa kuwa mshindi baada ya tetesi kuzuka nchini humu hadi wa leo. Nini ilileta tetesi nchini? Ajulikanaye kama Mama Samia Suluhu Hassan amewafunga wagombea mwenza wake ikiwemo John Heche, Tundu Lissu Tanzania wakifungwa gerezani. Mama akaendelea kusimama peke yake. Piga tiki, tunatiki Oktoba tarehe 29. Yalibadilika kuwa dimbwi la vita, Watanzania wakiamka asubuhi wakisema no reform no election, no reform no election. Tukio hili imejiri takriban siku mbili, Alhamisi, Jumatano ikiwa ni maandamano, hadi wa leo Ijumaa bado ni maandamano, wakipiga biashara za wanaopinga CCM, Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anataka kunyakua kiti hicho kimabavu. Wananchi wameamka na wamesema la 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 asha, hawatatishwa, hawashtuliwi na mtutu wa risasi, bali lazima kieleweke. Mfano hii imeigwa kutoka nchi jirani ya Kenya ambaye inaongozwa na Rais William Samoei Ruto. Vile waling'ang'ana wakang'ang'ana na kufanya maandamano dhabiti tangu uongozi wa rais huyo, wakapinga hadi wakaingia bunge wakipinga mswada wa fedha, yani Reject Finance Bill 2024. Nchi ya Kenya imekuwa nguzo bora kwa nchi majirani. Tanzania imeiga mfano wetu, headquarter ikiwa bado ni Nairobi. Wakenya ni shupavu, walifundisha Indonesia, wakafundisha Nepal pamoja na Bangladesh. Walisoma kutoka kwa nchi ya Sri Lanka baada ya mapinduzi iliyoletwa na raia nchini humo. Hali hii inaonekana Tanzania kwa sasa na hata majirani Uganda. Pengine Januari tunaweza enda kama jinsi tunavyoona. Hali tete bado inazidi kuripotiwa katika mipaka za Kenya na Tanzania. Namanga One Post Border experiencing tough times, especially in terms of transport of goods and passenger and business in both countries. Likely Isinya both affected. In Migori, Tanzania border, Isebania also affected. We are not allowed to cross.
Our neighboring country Uganda, Tanzania, due to demonstration in the country. Wakenya wakionyesha umoja ya kusaidia majirani katika vita hili, na manga watu zaidi ya wanne wakipigwa risasi kwa tukio iliyochanganyishwa na mapolisi kutoka Kenya na Tanzania wakizuia Wakenya, yani Gen Z, wasije wakavuka boda. Taswira inazidi kubadilika kwa siku ya tatu, ikiwa ni masaa 72. Maandamano nchini Tanzania haishi, haipungui, bali haifiki kikomo. Hali sawia imezidi kukithiri uchumi baina ya nchi zote mbili, haswa Umoja wa Afrika Mashariki, yani East African Community. Umoja wa Kimataifa, Umoja wa Afrika wameitwa waingilie kati suala hili ya jirani Tanzania, kwa inaweza leta bloodshed, yani umwagikaji wa damu nchini Tanzania. Takriban watu zaidi ya 30 wamepigwa risasi nchini Tanzania, umeme ukizimwa, hewa yani internet ikizimwa bila maneno yoyote kuonekana. Tetesi habari inazotufikia kwa sasa inazogonga vichwa vya habari kwa sasa. Rais Samia Suluhu Hassan haonekani sehemu na pahali alipo. Je, yuko wapi Rais wa Tanzania Samia Suluhu? Mengi yanajiri huku na huku. Tufanye nini wala tutende nini? Habari ya kusitikisha ya kutikisha nchi imehudhuriwa hivi leo. Kundi la wanajenzi kizazi cha Gen Z wakimoja kwa moja ilaiki hadi Ikulu ya Rais Tanzania. Hatujui nini itajiri hivi leo. Je, wataweza? Je, watafaulu? Je, ni njia gani mwafaka ya kutatua shida hili? Je, hasira walionazo itatulizwa? Itatulia kama viongozi hawa wanazidi kuwanyanyasa? Mama Samia anatumia mabavu kuongoza nchi, lakini sasa tuko 20th century, 21st century. We will not and we will not be intimidated. Tanzania, Kenya, Tanzania tuko na nyinyi bumper to bumper. Tutazidi kuwapea mafunzo jinsi na namna mtakavyodhibiti rais wenyu na kuendeleza kuongoza taifa na amani, ili siku moja watoto wenu wawe na maisha mazuri. Nchi yetu, freedom of democracy, uhuru wa kuongea na kunena, haikupatikana rahisi. Majirani, ng'ang'aneni hadi dakika ya mwisho. Fight for your country until the last minute of your life because it will not come easy as you think. Iano Entertainment, habari kutoka nchi jirani ya Tanzania. Tupatane wakati mwingine nikiwajuza mengi na mengi kutoka Tanzania, Dodoma. Iano Entertainment, subscribe, like and share for more updates as they are uploaded into your content. Iano Mastudio. Bye.